Yes bwana, hatimaye Mama Amara Paula ameweza kumjia juu FAHYMA, ameweza kumwashia moto kwelikweli katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuonekana katika video ambayo iliweza kumuonyesha akiwa amembeba mtoto wake huyo Amara, huku akitupa kichambo kwa FAHYMA kuweza kumwonya na kumkanya kwa yale ambayo FAHYMA amekuwa akiyafanya, kuweza kosoa Paula kwamba hajui kulea. Anashangaa Paula anavyohangaika na mtoto kutwa katika mitandao ya kijamii, hata malezi yenyewe hayajui. Haya ni maneno kuntu kabisa ambayo FAHYMA aliweza kujitokeza na kuweza kuiandika katika akaunti yake ya Snapchat akiwa anamrenga kuweza kutupa kijembe kwa Mama Amara ambaye ni Paula. Sasa hatimaye Paula ameweza naye kujitokeza na kuweza kurudisha kichambo, kuweza kumchamba, kumuonya kwamba akome kabisa kuendelea kumfuatilia kwenye maisha yake, kwa sababu yeye na FAHYMA walishamalizana muda mrefu sana. Kwa sasa hana time hiyo ya kuweza kujibizana na watu ambao hawana akili, wamekalia katika mitandao ya kijamii kutwa kufuatilia maisha ya wenzao. So bana, hatimaye Mama Amara Paula ameweza kumjibu kisomi FAHYMA kuweza kumwashia moto kwelikweli katika moja ya video ambayo ilimuonyesha Paula akiwa anamjibu FAHYMA kuweza kwa vidonge vyake na kumchamba kwelikweli. Paula ameweza kuchachamaa sana siku ya leo kuweza kumvalia njuga FAHYMA na kuamua kumtolea uvivu kwa yale ambayo yaliweza kutrend siku za hivi karibuni. FAHYMA kuweza kumkosoa sana Paula kwamba hajui kulea wala hajui kumtunza mtoto, na anashangaa anapokuwa anajihangaisha katika mitandao ya kijamii kujionyesha kwamba yeye anajua kulea, na wakati hata malezi hayafahamu, kutwa kuhangaika na mtoto ovyo. Hayo ndio maneno ambayo yalimfanya Paula kuweza kupaniki na kuweza kumjia juu FAHYMA kuendelea kumchamba na kumtukana siku ya leo, kuweza kumwambia kwamba atulize komwe lake hilo na asitafute chokochoko, kwa sababu kwa sasa Paula hana time ya kuweza kujibizana na wajinga wasiokosa mambo ya kufanya kazi kutafuta majibizano katika mitandao ya kijamii na yeye ameshamalizana naye muda mrefu sana tangu Paula alipoachana na Rayvanny, akawa ameweza kumwachia bwana wake huyo Rayvanny, lakini bado FAHYMA amekuwa hatulii, hana adabu kabisa, kutwa kuhangaika katika mitandao ya kijamii na kumtafuta Paula chokochoko. So bana, hatimaye Paula ameweza kurudisha kichambo na kuweza kumuonya, kumkanya vikali sana kwamba hataki tena mazoea, hataki maneno maneno katika mitandao ya kijamii. Kwa sasa yeye yuko bize na familia yake. Tunafahamu kwamba wawili hawa walikuwa ni maadui sana miaka ya nyuma, na hii ni kutokana na kwamba FAHYMA aliibiwa bwana wake huyo Rayvanny. FAHYMA aliweza kuchukuliwa mume wake huyo ambaye ni Rayvanny, na akawa ameweza kuingia katika bifu kubwa ambalo liliweza kutrend sana miaka ya nyuma, bifu hilo ambalo limeendelea kudumu mpaka siku ya leo. FAHYMA bado ana kinyongo na Paula, haswa kwa siku za hivi karibuni Paula kuweza kuonekana akiwa anatamba na kuringa na mume wake huyo Marioo, huku akiwa na mtoto wake huyo Amara. Sasa FAHYMA ameweza kujitokeza na kuweza kumchamba Paula, kumwambia kwamba hajui kulea mtoto, yani Paula hajui kumpa malezi bora mtoto wake huyo Amara. So bana, FAHYMA aliweza kumkosoa Paula na hatimaye Paula ameweza kuibuka na kuweza kutoa vichambo vya kipekee kabisa kuweza kumwambia FAHYMA kwamba atulize komwe lake, kama ameshindwa kutulia na mume wake huyo, basi asitafute chokochoko kwa wenzake. Kwa sasa watu hawana time ya kujibizana katika mitandao ya kijamii, watu wako bize na familia zao na wapo bize kutafuta pesa. Hivyo FAHYMA kae kwa kutulia, atulize komwe lake tena, atulize kiranga asije kikamponza. Hayo ndio maneno ambayo Paula aliweza kumjibu FAHYMA muda mchache uliopita katika video ambayo iliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii huko Snapchat, akiwa amejirusha yeye pamoja na mtoto wake huyo Amara, huku Amara akiwa anasikiliza vichambo ambavyo FAHYMA alikuwa akipewa na Paula. Jambo hili ni kubwa sana na limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kujuza kuhusiana na ugomvi ambao bado umeendelea kuwepo kati ya Paula pamoja na FAHYMA, na leo Paula ameweza kumjibu FAHYMA kwa kitendo ambacho FAHYMA aliweza kukifanya siku za hivi karibuni, kuweza kumkosoa Paula kwamba hajui kulea, hana malezi kwa mtoto wake mazuri.
Hayo ndio yameweza kumchukiza Paula na hatimaye kuweza kujibu kikishindo jambo hili kuweza kuingilia kati na kumtukana vikali, kuweza kumwashia moto kwelikweli siku ya leo. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.